Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ali Hapi akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo inafanya ziara kwenye ghala la taifa la kuhifadhia chakula sanjari na kwenye masoko ili kujionea hali ya chakula. Kaimu mkuu huyo anabaini kuwepo kwa wafanyabiashara wanaotumia njia ovu za kutaka kuficha chakula ili kiaidimike na kutoa onyo kali.
Wafanyabiashara wa masoko ya Dar es Salaam hawana tabia na desturi ya kuficha chakula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote waendelee na uzalendo huo kwa nchi yao na mkoa wao wa Dar es Salaam. Pasiwepo na mfanyabiashara yoyote ambaye ataamua kuzitumia taarifa hizi za kusadikika kuwaletea taharuki wananchi au kuficha chakula kwa namna moja au nyingine.
Pia Hapi anawahakikishia wananchi wa Dar es Salaam uwepo wa chakula cha kutosha.
Nimeridhika pamoja na wenzangu kwamba Dar es Salaam tunacho chakula cha kutosha. Chakula kipo kuanzia maharage, mchele, mahindi na hata unga. Lakini hata vile vyakula ambavyo vinatokana na kilimo cha kijani na vyenyewe vipo vya kutosha. Tumezunguka katika hifadhi ya chakula ya taifa kanda ya Kipawa. Tumejionea tani za kutosha za chakula katika ghala hilo la serikali.
Star TV imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa asilimia kubwa wamekiri kuwepo kwa chakula cha kutosha, tatizo wakilalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa na uwepo wa kodi zisizo za lazima.
Hali ya biashara si nzuri sana kwa sababu mazao yamepanda bei sana kutoka kwenye 1500 mpaka 2300 kilo. Kwa hiyo hali hii inatutisha sisi wafanyabiashara.
Hali ya biashara ni ngumu mheshimiwa, ni ngumu sana. Biashara mavuno ni machache sana. Mali zinazoingia kuanzia kwenye maharage huku tunategemea sana kutoka Karagwe pamoja na Songea, kitu ambacho kisababisha ukame, hali sio nzuri.
Serikali ya mkoa huo imefikia uamuzi huo kufuatia kuwepo kwa taarifa za baa la njaa na hivyo wananchi kuingiwa na hofu. Katika jiji la Dar es Salaam tumeshuhudia kwamba chakula kipo cha kutosha, ingawa changamoto iliyopo ni kwa baadhi ya wafanyabiashara wakidai kwamba bidhaa ndiyo imepanda bei. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.